Hali gani mtazamaji wa West TV, ikiwa ni siku nyingine iliyokucha kwa zuri kabisa. Niseme asante kwa kuwa nasi na kwa kutuchagua, ni kukaribishe katika uchambuzi wa magazeti yaliyoandika na kusheheni habari mbalimbali za michezo siku ya leo kitaifa na kimataifa. Huku kubwa zaidi siku ya leo tutakwenda kuangazia usajili katika vilabu vikubwa hapa nchini kwetu Tanzania, yani Simba na Yanga. Huku usajili mkubwa wa klabu ya Simba Sports Club unaambiwa Boss Mo Dewji ameamua na amesema atakwenda kutikisa Tanzania, atakwenda kutikisa Afrika Mashariki na Kati, lakini Afrika yote watakwenda kushangaa kile ambacho atakwenda kukifanya katika usajili safari hii pale ndani ya klabu ya Simba Sports Club, huku tetesi za Kiazizi kutua ndani ya klabu ya Yanga na klabu ya Simba, watu wakisema ni swala la muda tu, huku klabu ya Simba ikisemekana wameshapindua meza kimya kimya kuhusu Kiazizi, walipeleka dau kubwa sana kuliko Yanga. Hivyo basi ngoja tuone Kiazizi atatua wapi katika dirisha la usajili msimu huu, huku klabu ya Simba mpaka sasa wakiwa mbele katika vita ya kumtaka Kiazizi. Je, wewe pia mtazamaji wa chaneli yetu unapenda mchezaji gani asajiliwe kwenda wapi? Una nafasi kuandika maoni yako hapo chini katika eneo la comment ili tuendelee kujuzana, na ungependa pia kocha gani aje kuitumikia klabu ya Simba, ambapo klabu ya Simba kwa sasa haina kocha kutokana na kuachana na aliyekuwa kocha wao, kocha Pablo Franco Martin Maltu, baada ya kushindwa kutimiza malengo waliojiwekea na klabu ya Simba Sports Club. Tutakwenda kuangalia hayo machache, huku mengine mengi tutakwenda kugusia pia tetesi za usajili kule barani Ulaya, Sadio Mane kuelekea kule katika klabu ya Bayern Munich, lakini pia Paul Pogba hatima yake ndani ya klabu ya Manchester United itakuwaje? Huku ndani ya klabu ya Manchester United unaambiwa fagio litapita, wachezaji kama wote wataondoka, Paul Pogba, Nemanja Matic, lakini pia Juan Mata, Jesse Lingard na watakuwa katika listi ya wachezaji watakaoondoka ndani ya kikosi cha Manchester United. Je, watakwenda wapi? Hapa hapa tutakwenda kujuzana. Kikubwa subscribe hapo chini channel yetu, maandishi yaliyoandikwa subscribe hapo chini, maandishi mekundu, ili uwe wa kwanza kupata habari zetu mbalimbali punde tutakapokuwa tukizichapisha. Tunalo gazeti la Wamachinga siku ya leo, tunalo gazeti la Jamvi la Habari, tunalo gazeti la Raia Mwema, tunalo gazeti la Majira, tunalo gazeti la Habari Leo, lakini pia tunalo gazeti la Uhuru, tunalo gazeti la Mwana Spoti pamoja na gazeti la Champion. Gazeti la Champion habari kubwa ukurasa wa mbele juu kabisa, Boko aipa Simba Sports Club striker wa mabao. Moja ya wachezaji wenye heshima kubwa nchini Tanzania ni John Raphael Boko. Sasa John Raphael Boko ameweza kushauri katika eneo la ushambuliaji Simba Sports Club wapate aina gani ya mshambuliaji baada ya yeye John Raphael Boko kiwango msimu huu kutokuridhisha kabisa, kiwango msimu huu kuwa chini kabisa. Lakini pia mtazamaji wa chaneli yetu, nafikiri ni striker aina gani ya tuwe pale ndani ya klabu ya Simba Sports Club kwa ajili ya kuja kusaidiana na mastrika wengine waliopo. Lakini pia tetesi zinasema mwishoni mwa msimu ndani ya klabu ya Simba Sports Club fagio kubwa sana litapita, huku Kriskopi Mushimba Mughal, Meddie Kagere, Sergio Pascal Wawa wanahusishwa kuondoka ndani ya klabu ya Simba, bila kumsahau Tadeo Lwanga, Erasto Edward Nyoni, Gadiel Michael Kamag naye pia yupo katika listi ya wachezaji watakaoondoka. Lakini wazawa kama Jimson Mwanuke pamoja na Yusuf Mhilu hao pia nao wataondoka, lakini wataondoka kwa mkopo. Habari nyingine anakwambia Aziz Ki ndani mtapigwa sana kwa mziki huu. Yanga ni kikosi hatari cha kimataifa. Endapo klabu ya Yanga watafanikiwa kumsign Aziz Ki, unaambiwa litakuwa ni bonge la kikosi, huku golini kama kawaida akikaa Diarra, lakini mabeki wa katikati akiwa ni Bangara, lakini pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto, mabeki wa pembeni akiwa ni Kibwana Shomari pamoja na Juma Shaban, lakini pale katikati atakuwa ni Faisal Aucho Sure Boy, watatawala dimba la katikati, lakini pale mbele atakuwepo ni Aziz Ki Mayele pamoja na mtambo wa mabao ambao umetoka Simba au umetoka Yanga ukaja Simba, lakini pia unatamani pia kurudi tena Yanga. Huyo ni Bernard Morrison. Bana, unaambia hicho ndio kikosi kijacho cha klabu ya Yanga endapo watafanikiwa kupata saini ya Aziz Ki pamoja na Bernard Morrison. Lakini Mo naye hajakaa kimya, amewaambia Mo kufanya kufuru ya usajili Bongo, adai Atazima kelele zote za Yanga. Usajili ambao klabu ya Simba inapanga kufanya msimu huu, unaambiwa kwanza wataanza kwa upande wa kocha. Kocha ajaye ndani ya klabu ya Simba ni hatari, ana CV za kutosha, lakini pia ni mzoefu wa makombe. Lakini mara tu baada ya kumaliza ishu ya kocha, unaambiwa Mo Dewji atakwenda kufanya usajili mkubwa ndani ya klabu ya Simba Sports Club, ambapo utazima kelele zote ambazo zinapigwa na wapinzani wao da Young African kuelekea msimu mpya, ambapo mpaka sasa klabu ya Yanga ipo kileleni huku klabu ya Simba ikiwa nafasi ya pili, ikiendelea kujipapatua kwa ajili ya kutetea ubingwa wake. Habari nyingine nakwambia wanne kikangoni ukocha Simba Sports Club. Mchujo wa CV zaidi ya 100 umefikia mpaka kikangoni, ambako watu wanne wamewekwa mizani kwa ajili ya kuja kuinoa klabu ya Simba Sports Club. Je, unafikiri ni kocha wa aina gani anafaa kuifundisha klabu ya Simba msimu huu? Kwani tumeona misimu kadha wa kadha klabu ya Simba ikipitiwa na makocha mbali mbali. Baada ya Ki Aziz Kambole anafuatia Yanga Sports Club. Gazeti la Mwanaspoti habari kubwa nakwambia Kibu tulieni muone mambo, Matola apiga mkwara mzito, asema kazi haijaisha bara. Hiyo ni kuelekea michezo iliyobaki ya NBC Premier League. Unaambiwa Simba wanakuambia wao kazi haijaisha, ni lazima wamalize kazi kwa heshima. Mane kung'oa vichwa 8. Lakini ligi kuu itaendelea siku ya Jumatatu, siku ya leo, yani Geita Gold dhidi ya Dodoma Jiji majira saa 10 jioni katika uwanja wa Geita. Yanga dhidi ya Coastal Union, huo mchezo unapigwa siku ya tarehe 15, yani siku ya kesho kutwa. Beki mpya Yanga ni Kufuru Kambole asaini mwaka, Boxer Kaseke wachomoka. Hao ni baadhi ya wachezaji ambao wanatarajia kutua ndani ya klabu ya Yanga. Huyu Kambole anatajwa, lakini pia Boxer pamoja na Kaseke unaambiwa hawa msimu ujao hawatakuwa katika kikosi cha Young African, kwani tayari washaanza kupewa mkono wa kwaheri. Gazeti Uhuru habari kubwa nakwambia Gavi uhakika kubaki FC Barcelona. Lakini 64 alama za Yanga katika msimamo wa ligi kuu Tanzania bara akiwa bado ni kinara. Lakini Simba Yanga kamili ligi kuu mara baada ya ligi kuu kupumzika kwa siku kadha wa kadha, sasa ligi kuu itarejea huku Simba na Yanga wakiwa kamili, na mchezo ujao wa klabu ya Simba ni dhidi ya Mbeya City na Yanga dhidi ya Coastal Union. Tembo Warriors yatikisa Poland. Lakini gazeti la Habari Leo habari kubwa na kuambia Simba yataka heshima. Hiyo ni kuelekea michezo ya mwisho ya NBC Premier League. Bondia wa Tanzania wang'ara kimataifa. 4 ligi kuu mzigoni leo, huku bonge la mechi likiwa ni kati ya Geita Gold dhidi ya Dodoma Jiji kule katika uwanja wa Geita. Lakini Majira, Simba watesti mitambo kuivaa Mbeya City, waichapa Kambiaso Academy goli 3-2, huku magoli ya klabu ya Simba yakifungwa na Saya yakifungwa na Kibu Denis aliyefunga magoli mawili kipindi cha kwanza, goli la tatu likifungwa na Sadio Kanoute, huku kwa upande wa Cambiaso Simon Epigod Msuva akipachika mabao. Lakini Kafu wakagua miundombinu ya Tanzania. Hiyo ni kuelekea michuano mbalimbali ya kimataifa. Aidha nchi ya Tanzania inaweza ikapewa kuwa wenyeji kwa michuano yoyote ile mikubwa barani Afrika. Cristiano Ronaldo apeta kesi ya ubakaji. Patrick Mboma balozi soka la Cameroon. Dili zima la Aziz Ki kutoa Yanga hili hapa, watumia miezi miwili kupambania saini yake. Kocha mpya Simba kuamua usajili, dirisha la usajili lafunguliwa nchini England. Lakini gazeti la Jamvi la Habari habari kubwa na kuambia Mtibwa Sugar yapania kuondoka na alama 3 mbele ya Ruvu Shooting. Chama arejea bado hayuko sawa. Raia wa Uingereza atajwa kurisi mikoba ya Pablo Franco. Lakini gazeti la Wamachinga habari kubwa na kuambia nyota 11 waondoka United, yupo Cavani, Pogba, Matic pamoja na Jesse Lingard, bila kumsahau Juan Mata. Engineer Hersi abaki peke yake urais Yanga, hivyo basi yeye ndiye rais ajaye wa klabu ya Young African. Chama Manula waongeza mzuka Simba Sports Club, ikiwa ni mara tu baada ya wachezaji hao Clatous Chota Chama kutoka katika majeraha ambapo walitimkia nchini kwao Zambia, na huku Aishi Salmanula naye pia akitoka katika majukumu ya timu ya taifa. Bana, hayo ndio magazeti yaliyoandika na kusheheni habari mbalimbali za mchezo siku ya leo. Endelea kuwa nasi wa West TV kwa habari nyingine mbalimbali za mchezo ya siku. Asante na nikutakie siku njema.